Wacha leo ni enjoy jamani, nimechoka kwa kazi ngumu za huku huku kwa wenzetu huku hakuna kulala, yaani usipofanya kazi ya uli eh? Tofauti na nyumbani kwetu unaweza usifanye kazi na ukala vizuri kabisa, lakini huku unafanya kazi, ukipata muda kama huu wa kuenjoy niache ni enjoy mimi, eti nirudi niende nikamwangalia Imelda. Mi Imelda ni mtoto wangu, atabaki tu kuwa mtoto wangu na anajua kwamba mimi mama yake. Kama amenisahau shauri yake, lakini mimi ndo mama yake. Mimi nimewaletea mtoto, tena nimewaletea sio mtoto, nimewaletea kitu mtoto eh? Babake mwenyewe yule kweli angeweza kuwa na mtoto wa design ile, anshukuru mie. Heh, wacha ni enjoy maisha mimi bwana we.
Otto, baada ya kukuambia masuala ya msingi naona uliamua kulala nje. Naona umeamua kulala nje. Ehe, nieleze uko nje ulilala kwa nani? Eh? Ina maana uliona yale nilokuambia ni ya kipumbavu, sasa ukaamua kwenda kwa hao wanawake zako. Live live. Yaani unanionyeshia na kunitunishia kifua kwamba una wanawake zako, si ndio Otto? Otto, hivi wewe unajielewa kweli? Unajua namna gani ambavyo nilikuonea huruma mpaka nikaolewa na wewe? Unajua kweli Otto? Umewahi kufikiria? Ningeweza hata nikaolewa sehemu nyingine, nikakuonea huruma bwana wewe, nikaolewa na wewe. Eh? Bado hukuliona hilo? Jinsi ambavyo nimesacrifice maisha yangu kwako. Hivi wewe mwanaume wa design gani? Mwanaume gani wewe? Mi nakushangaa. Siku ukinikosa mimi Happy, hakuna mwanamke ambaye utampata. Na kuhakikishia wallahi, hakuna mwanamke ambaye utampata. Eh?
Happy, sikiliza nikwambie, mimi sitaki kelele. Nilikotoka nimetafuta sana, nimetafuta sana na nina mambo mengi kwenye akili yangu. Naona tokea babangu aseme hii nyumba ni ya kwake, eh? Ndo maana nilikuwa sitaki kukwambia, kwa sababu mwanamke ukimwambia ukweli ndo anaanza sasa kukusumbua. Happy, naona umekuwa na kelele. Nikikaa hivi unanipigia kelele huku, nikikaa hivi unanipigia kelele huku. Ina maana Happy, wewe ulinipenda kwa sababu ya mali zangu. Ina maana wewe ulinipenda kwa sababu ya vitu ambavyo niko navyo. Happy, wewe si ndio ambao uliniambia niwafukuze watoto wangu kwa sababu wamekosa adabu? Baba yangu amekuja hapa, hii nyumba ameichukua kwa sababu gani? Tuliwafukuza watoto, alafu unaniambia nikawatafute. Nikawatafute wapi? Happy, Happy, niache nikalale, niache nikalale, nitulize hii akili, nitulize hii bongo, labda na naweza nikapata uelekeo.
Ina maana mimi Otto, vitu ninavyoongea unaviona kama sio vya maana, eh? Unaviona kama sio vya maana. Unaona kama nakupigia kelele. Unataka nani akwambie? Unataka nani akwambie nakwambia? Hivi unanisikia vizuri? Kama sio mimi mke wako huku ndani nije nikwambie, unataka nani akwambie? Unataka kuniua na maradhi? Unataka kuninyonga? Otto, nilikuonea huruma, narudia tena, nilikuonea huruma kwa wewe jinsi ambavyo ulivyo. Mwanamke gani anaweza kukubali wewe Otto? Mbona hutaki kunielewa? Eh? Badala ya kufanya mambo ya msingi unaona kabisa Claudia shule hajaenda, yupo nyumbani tu. Unataka wampige mimba mwanangu alafu wamharibie maisha yake, ndipo utafurahi, kwa sababu mitoto yako iko huko barabarani inazaragaza zaragaza tu, haina mbele wala nyuma. Na huyu wa kwangu naye unataka asiwe na mbele wala nyuma. Otto, unanikosea, unanikosea, na jambo ambalo nitakufanyia hautosahau katika maisha yako.
Kwa hiyo unanitishia mimi, unanitishia mimi, yani kwamba utanifanyia kitu. Kitu gani hicho ambacho utanifanyia? Sikiliza nikwambie Happy, wewe wewe ni mwanamke, nimekuoa. Naona sasa unanipanda kichwani, yaani unakuja kama mnara eh? Wewe sikiliza nikwambie, nilivyokuoa hapa nilikuahidi mapenzi, na wewe uliniahidi nini? Mapenzi. Sasa hivi kwa nini unaharibu? Kwa sababu sina kitu, si ndio? Nimegundua nyinyi wanawake mnapenda sana vitu, eh? Yaani mtu akikosa kitu tu unaanza kumtupia huko kando kando. Na amekumbuka hata Fatuma Kibadule alisema mke wako hakupendi, wacha mimi nikutunze. Bora nirudi kwa Fatuma Kibadule. Ilimkatalia katalia, lakini sasa naona Fatuma Kibadule ni mwanamke na nusu, ni mwanamke kuliko wanawake wote.
Otto, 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 Otto. Unasema Fatuma Kibadule? Yaani mimi nimekaa huku ndani muda wote, kumbe wewe uko na Fatuma Kibadule. Nimekaa nafikiria namna gani ya kuweza kufanya katika hii familia, wewe uko na Fatuma Kibadule. Huyo Fatuma Kibadule ni nani? Ni nani Fatuma Kibadule mpaka umekuja umemtamka mbele ya macho yangu? Ina maana wewe hauna nidhamu, haunithamini, haunipendi Otto. Fatuma Kibadule, lazima nimtafute huyo mwanamke anieleze ana jambo gani na wewe mume wangu. Anajua kwamba wewe ni mume wa mtu. Fatuma Kibadule ni nani?
Mi sijui Fatuma Kibadule ni nani. Unaambiwa mwanamke akileta jeuri Tangazie mke mwenzake bwana. Ha, shauri cha mwisho, wacha mimi nikalale. Unajua nimechoka sana, nimechoka. Usiku mzima nilikuwa kwenye shughuli. Ha? Wacha nikalale Happy. Ukituliza akili unaweza ukaniita sasa tukaweza tukazungumza. Unajua mimi ni mzee mtu mzima, unanichezea chezea, unanichezea. Kwanza nilifanya makosa kuwafukuza watoto wangu, nimekuja kugundua sasa. Nilitakiwa nikae na watoto wangu hapa, umewanyanyasa, umewanyanyasa, wameondoka. Sasa hivi nimenyang'anywa kila kitu, yaani kuwa na wewe hey, ni mkosi, mkosi.
Maneno yote wanayoniambia hajawahi kuniambia hata siku moja. Wanasema hivi Waswahili, ukiona mawingu jua mvua inanyesha muda na wakati wowote. Naona sasa mawingu yametanda. Hey, hey, ni lazima nimjue huyu Fatuma Kibadule, na achache kumjua Fatuma Kibadule ananiharibia nyumba yangu. Oto nilikuwa nimeshamweka kwenye mkono, sasa hivi naona sasa ananijibu vile ambavyo anataka. Ngoja tuone mpaka mwisho kitaeleweka tu.
Shikamoo shangazi. Shangazi, leo umewahi? Shangazi, mimi nilijua utachelewa chelewa. Shangazi, karibu nyumbani. Unajua shangazi, nimekuja nimekupikia. Nimekupikia kile chakula ambacho unakipenda shangazi.
Hayo macho unayatoa nini? Nilikuambiaje juzi? Nilikuambia usome na uelewe. Umeenda kumfanyaje yule mwalimu? Manake nilivyofika mwalimu alivyokuwa na hasira kali, nilitaka tu nijue umemfanyaje yule mwalimu. Alafu we Rebeka, juzi umemkeshesha mtoto wangu usiku mzima anakufundisha wewe. Kumbe hauna kitu chochote ambacho umeelewa. Sasa shule gani ambayo unaenda kusoma Rebeka? Ile shule ya kina Imelda ambayo nimekupeleka, Lucy International, ni shule nzuri sana ambayo ingekusaidia. Lakini sasa umeenda umefanya nini? Hakuna kitu yani ambacho umekifanya pale. Wakati umeondoka hapo unaniambia shangazi, unajua mimi good morning, good evening, good afternoon, my name is Rebecca, sijui yalipotelea wapi? Hebu niambie yalipotelea wapi? Ulikunywa maji yakapotea? Ama ulinunua sijui Big G ikapotea barabarani, kile Kiingereza chote ambacho ulijifunza. Nasikia hata jina lako mwenyewe kujitambulisha ulishindwa. Sasa ulienda kufanya nini?
Madam, nilipofika pale sasa si kila kitu kikapotea, nikawa najitahidi kukivuta, najitahidi kukivuta, hakiji. Nikajitahidi kukivuta, hakiji. Nikamwambia basi apasue kichwa changu aweke huko makaratasi yale ya kuongea Kiingereza. Hajapasua kama alivyopasua pa kina Imelda. Sasa madam, sikiliza nikwambie. Alafu nilivyofika pale, yeye alikuwa anaongea vitu mimi sivielewi. Sasa mimi nikawa sielewi, nikamwambia ukweli, mimi sielewi Kiingereza, azungumze vizuri. Alafu yeye alikuwa anaongelea kama sijui anaongelea wapi. Mimi sasa sijamsikia vizuri. Sasa madam, mimi ningefanyaje? Shule ile mimi sitoweza madam. Ile shule naweza nikakonda na kichwa kitakuwa kinaniuma kila siku. Sasa si nitakuwa nalazwa hospitali na kusoma sisome. Ile siwezi. Nipeleke tu ile ya A, E, I, O, U, B, B. Hiyo naweza, hizo rahisi. Lakini hizo nyingine, your name, your name. Mistaki.
A, E, I, O, U, umekuwa mtoto? We nakwambia shule uitaki. Wewe shule utakayoitaka labda Aaron, mfundishane na Aaron huko nje. Mfundishane na Aaron huko nje, manake sioni shule ambayo itakayokufaa wewe. Hiyo ya A, E, I, O, U ni watoto wadogo. Wewe mama zima unataka ukafanye nini kule? Unataka ukakanyage watoto wa watu? Ama unataka ukawafundishe nini watoto wale? Wewe hivi unafikiria vitu ambavyo unavyozungumza kweli? Najua kuna wakati akili yako haiko sawa, lakini kuna wakati mwingine unajifanyisha. Hebu weka hiyo akili yako vizuri bwana, wacha kunichuuza. Alafu siku ukiwa unataka kitu cha kufanya, umeshaamua katika maisha yako unataka kufanya nini, utanifuata uniambie, sio kwenda kunitia aibu. Mi naenda kule nabaki yani nimeaibika, yani hadi nimeoa, najitahidi kuweka mambo yawe sawa, lakini hayawi sawa. Wewe, mimi sio wa hivyo. Wacha niende na shughuli zangu. Siku ukijisikia kuna kitu unataka kufanya, utaniambia.
Sasa shangazi, si umeniambia unanipeleka shule? Na hapa mimi nishajiona narusha ndege. Yaani niko huko angani narusha ndege. Mimi sijawahi kupanda hata lile dude. Nasikia ni dude kama likopo. Watu wanapanda huko po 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 po. Madam, sikiliza nikwambie, mimi ndoto zangu zilikuwa ni kurusha ile ndege. Sijui narushwaje. Sijui itarushwaje hiyo ndege, lakini mimi nitairusha. Si unaweza hata ukaibeba kichwani ukaruka huko juu, ikaruka na yenyewe. Inaruka. Madam, sikiliza nikwambie, mimi shule nataka nisome. Nataka nisome nikarushe ndege. Nikarushe ndege.
Mwangalie anavyonitumbulia mimacho yake kama ndubu vile. Wewe, mimi sio mtoto mwenzako. Uongee na Imelda hapa. Umesikia eh? Tena usinichezee mimi wewe.
Fatma, Umeanza jeuri kazini? Umeanza jeuri kazini? Eh? Unakuja mida hii kweli? Fatuma Kibadule, wacha kufanya mchezo na kazi. Ha? Wewe, jana uliondoka hapa saa ngapi? Na leo umerudi hapa saa ngapi? Fatuma, ha? Unataka nifanye mambo yangu sasa? Unajua watu wengi sana wanahitaji hii kazi ambayo upo. Unajua watu wengi sana wanahitaji hii kazi ambayo upo. Wacha kufanya mchezo na kazi.
Meneja, sikiliza nikwambie. Meneja, mimi ndo Fatuma Kibadule, na kwa taarifa yako meneja, ukijidai hapa unaniondoa. Ukijidai unaniondosha. Kwa taarifa yako nimeshapata mwanaume, nimepata mume mie meneja. Na kwa taarifa yako hii kazi bado kidogo tu, wala hata sitoifanya. Kazi ya bamedi, mie kuuza bamedi, mimi sasa hivi mke wa mdosi. Ulimwona ule bwana jana aliyekuja hapa meneja? Ulimwona ule bwana? Uliona pandikizi la mtu lililokuwa limekaa hapa? Hey, meneja, sikiliza nikwambie meneja, nadhani uko uliko kichwani unajiuliza maswali mengi. Mimi ndo kungwi bwana, mimi ndo Fatuma Kibadule bwana. Yule ndo bwana wangu. Yule ndo bwana wangu, na nishapaona hadi nyumbani kwake anapokaa, na kaniahidi atanipa mipesa, na asiponipa mipesa naenda nyumbani kwake huko, mie mke wa pili, mke mdogo. Sasa meneja, bado kidogo utakuja kunihudumia. Mimi huduma nitakuwa sitoi tena, ndo nishakuwa mke wa mdosi. Mimi kazi hii sifanyi. Meneja, meneja, nenda na mimi taratibu babu, taratibu taratibu. Hayo mambo ya haraka haraka tusipelekane puta.
Shauri yako nakwambia. Angalia usije ukarudi hapo unalia, meneja, meneja, naomba kazi, naomba kazi. Sasa hiyo kazi kibarua kimeshaisha. Fatuma Kibadule, pupa zitakutoa roho nakwambia. Shauri yako nakwambia. Hakuna mtu huku duniani ambaye anaweza akakuchukua tu hivyo kirahisi rahisi eti amekuoa. Eh? Shauri yako. Jidai mke wa pili. Watakuharibu hizo sura. Toka bwana we, nenda kafanye kazi huko.